Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye chaneli yako pendwa. Leo naenda kukuletea mada fulani hivi amazing. Ni namna gani au jinsi gani unaweza kunyonya vizuri kwa raha zote kei yangu. Unajua mi napenda mpenzi wangu awe mbunifu, hasa katika mapenzi. Maana mwanaume ukiwa mbunifu, mpenzi wako anakuona mpya kila siku. Unajua mimi napenda sana raha katika mapenzi, yaani napenda nifanyiwe vitu vizuri. Basi leo nataka nikwambie ni namna gani unaweza kuninyonya kei yangu na nikaenjoy zaidi. Raha ya kuninyonya kei, kwanza natakiwa niwe msafi kila siku, kwani si kila mwanamke anaweza akanyonya kei. Pia unaweza ukaniogesha, ukaniandaa tayari ukiwa unaamini mwenyewe nini ambacho umenifanyia ili kuwa free zaidi. Hakikisha niko tayari kwa ajili ya kupata hiyo raha, maana kunyonya kei kuna raha yake bwana. Hasa umpate mwanaume anayekunyonya, sio wale ambao wanatumia meno mpaka unahisi karaha. Pia kuna mikao mingi tu ambayo unaweza ukaniweka ili upate urahisi mzuri wa kuninyonya na kuenjoy zaidi. Mfano, naweza kulala chali ukanipanua miguu au kuniinua miguu juu. Mimi naweza kukaa staili ya mbuzi kagoma kwenda, huku mwanaume ukipiga magoti kama vile ndama anyonyavyo maziwa ya mama yake. But kwa mimi staili nzuri inayonifaa ni ile ya kulala chali huku nikipanua miguu au kuinua juu kidogo, ndio inakuwa raha sana, haitakusumbua hata wewe mwanaume kujinafasi. Nikalishe huo mkao niliokuambia. Anza na romance taratibu, nyonya masikio, shuka mpaka shingoni, rambaramba shingo kama unaramba lipsi zako, shuka mpaka kifuani, anza kunyonya titi moja baada ya lingine. Baada ya hapo sasa kazi inaanza kama ifuatavyo. Ingiza ncha ya ulimi wako kwenye kei, lamba kei yote kama unapiga deki hivi. Sugua lipsi zako kwenda kushoto na kulia, huku ukitoa miguno ya kimahaba au ukisifia kei yangu. Baada ya hapo, anza kutembeza ulimi wako kwenye kisimi kwa njia kama unaubaraza kiubapa kwenye kei yangu. Na hapo nitaenjoy sana ukilamba kei kama vile mbwa anavyoilamba sahani. Gusagusa, zungusha ulimi kwenye kinembe, maana hapo nitakuwa nakaribia kukojoa. Then zungusha ulimi wako kwenye kinembe huku ukiendelea kunitomasa na kunipapasa maziwa taratibu. Baada ya hapo nitakuwa nakaribia kukojoa, hivyo utakuwa umeniridhisha kwa kiasi chake, maana ndo raha ambayo naipenda. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Baada ya hapo nitakuelezea nini ambacho unapenda baada ya kuninyonya kei.